Cha kwanza tuanzie hapo kwenye jambo kubwa kwanza. Unazungumzia vipi hili ambalo taarifa ilitoka kwamba kutoka TFF?
Kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia kama mchezaji sio kitu kizuri kwa unapata adhabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu fulani vinapungua hasa kwenye uchezaji wako. Kwa hiyo kwa upande wangu nimejisikia vibaya, lakini ndio ishakuwa sasa, siwezi kupinga kwenye chochote katika hicho.
Wanasema changamoto zina kawaida ya kumjenga na kumbadilisha mtu. Pengine unachukulia vipi changamoto hizi ama tatizo hili ambalo limekukuta kwa sasa ili kurekebisha pale ambapo ulikosea mwanzo?
Yaani kweli changamoto huwa zinabomoa na kujenga, inategemea na the way ambavyo utapokea. Lakini mimi nishukuru Mungu kwa upande wangu nimepokea kama changamoto ambayo naweza kuisolve, lakini pia hata timu pia ipo karibu na mimi, inanisapoti kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa upande wangu ilikuwa ngumu, lakini baada ya kupata baadhi ya message kutoka kwenye timu nini benchi, kwa hiyo kwa wachezaji wenzangu hata viongozi pia, kwa hiyo kwangu kidogo imekuwa rahisi kwenye kusolve hili tatizo tofauti na mwanzo. Na ndio maana umeona niko training, lakini sitohusika kwenye mechi kadhaa, lakini niko training sasa.
Pengine mwalimu amekuandalia na programu yako tofauti na wachezaji wengine ambao watahusika kwenye michezo.
Ya, kuna muda inafika nakuwa na program tofauti, lakini mara nyingi nakuwa naungana nao. Kuna sehemu ndogo tu ya program ndio inakuwa tofauti, lakini sehemu kubwa niko pamoja na wao.
Abel Kassim, nataka uzungumzie kwa sasa unaona ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Mimi nafikiri kwa upande wangu tangu nimeanza kucheza ligi kuu Tanzania bara, nafikiri kipindi hichi ndio kipindi ambacho nimeshuhudia ligi imekuwa ngumu kuliko vipindi vyote kwa upande wangu, kwa sababu ya standing ilivyokaa na timu jinsi ambavyo zimejipanga. Kiukweli mwaka huu ligi imekuwa ngumu sana, yani mpaka inafurahisha kwa upande mwingine pia, tofauti na hiyo miaka ya nyuma ambayo nimewahi kushuhudia inakuwa ngumu, lakini kipindi hichi nahisi imekuwa ngumu na nzuri zaidi. Yeah.
Nini ambacho pengine kinaifanya ligi ionekane ngumu zaidi kwa mwaka huu?
Kwanza timu nyingi sasa hivi ziko serious, yani timu zimejipanga, na hata ambaye anakuwa hayuko serious baadaye anakuwa anagundua kwamba anatakiwa kuwa serious, kwa sababu ligi haipendezi, watu hawapendi timu zao kushuka. Yani watu wengi hawapendi timu zao kushuka, wanapenda ziwe zimestand na zinafanya vizuri. Kwa hiyo timu nyingi zinajipanga, zinasajili, zinafanya machaguo mazuri, zina ushindani uwanjani, yani zinajipanga vizuri ili kuhakikisha zinafanya vizuri kwenye matokeo yao ya nje ya timu, mechi zao za nyumbani na za ugenini. Kwa hiyo ndio hicho kinasababisha ligi inakuwa ngumu na nzuri zaidi, inapendeza sana.
Kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Yanga, pengine wewe kama miongoni mwa wachezaji ambao wataikosa hiyo mechi, nini ambacho kuna namna ambavyo imekuathiri?
Ya, kama mchezaji huwa unapenda kucheza mechi karibu zote, na unapokosa mechi kutokana na hii, yani kutokana na adhabu kama hivi inakuwa inaathiri kwa upande fulani, lakini inakuwa unasema tu kwamba sio riski, kwa sababu kila kitu kinaenda na riski. Hapo awali nilicheza, lakini sasa hivi sikucheza. Hata hapo nyuma nilicheza mechi kama hizi, lakini sasa hivi sijacheza. Kwa hiyo unaweza ukasema tu kwamba hii imekuwa sio riski. Ila kibaya zaidi ni kwamba unakosa kwa adhabu, like, kitu ambacho kinaweza kukuuma kidogo, lakini ingekuwa unakosa tu kawaida, kama mtu anakosa tu mechi labda kutokana na mfumo na machaguzi ya mwalimu, kidogo ni afadhali, tofauti na kukosa kama hivi kwamba umesimamishwa na mafaini kama hivyo, inakuwa haipendezi kama mchezaji. Yeah.
Pengine kwa mashabiki wana Mwanza kwa ujumla, una nini cha kuambia kuelekea hiyo mechi kwa niaba ya wachezaji?
Mimi tangu nimefika hapa Mwanza, kiukweli kabisa na kiuhalisia, mwitiko wa mashabiki umekuwa mzuri sana, hasa kwa upande wetu tukiwa nyumbani. Kwa hiyo naamini hata hii mechi ya kesho kutwa mashabiki watakuja wengi, watakuja kutusapoti, na mashabiki bana wana advantage kubwa sana. Ni kama ushawahi kucheza mpira ukiwa na mashabiki, Unakuwa unajihisi kabisa kwamba una nguvu. Kwa hiyo naamini tuna nguvu ya ziada kesho kutwa ambayo itatusaidia kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho kutwa, kwa sababu pia sisi wenyewe tunahitaji matokeo. Kwa hiyo nafikiri mashabiki watakuja wengi na watakuja kusupport timu yao, na kwa uwezo wa Allah akijalia tunaweza tukapata matokeo mazuri na tukafurahi pia.
Kila la heri.